Kwa wale wenye kunifahamu, wenye kuifahamu familia yangu, mamangu Mama Nasima na miaka 74. Hii si mara ya kwanza sisi kutukanwa. Tumetukanwa mara nyingi, tumetukanwa matusi kila aina. Hakuna hata siku moja nyinyi kama wana Mombasa mumeniona, mumesikia ya kuwa mimi nikawa ni mwenye kujibu tusi kwa tusi. Sijawahi kuwa ni mwenye kuinua mikono wala familia yangu. Mpaka mwisho baadhi ya watu wakasema ya kuwa huyu ni mpole kupita kiasi, ya kuwa hafai kuwa ni kiongozi. Leo Mungu ametujalia tumeweza kufika hapa. Nyinyi kwa watu wote wengine mwanifahamu mimi vyema zaidi, na pengine nitaka kurejea nyuma ili muweze kufahamu yale ambayo kwamba familia yangu na mimi mwenyewe nimekuwa tukipitia kabla hata mikasa yote haya kutokea. Nyumba yangu na nyumba ya mama ni ukuta mmoja peke yake ndio ambao kwamba unaweka zile nyumba kuwa tofauti. Tumeingiliwa si mara moja, mara mbili. Nimepiga ripoti mimi mwenyewe binafsi, CCTV zikaweza kuchukuliwa na zikapelekwa kwa wale ambao kwamba wenye kuhusika. La kushangaza, hamna dhahabu, hamna jambo lolote la thamani lililochukuliwa isipokuwa ni simu na laptop, kompyuta moja. Gari ya familia yangu imeweza kufuatwa na watu wenye bunduki, jambo ambalo kwamba nimeweza kuliripoti na wahusika wakafika na wakasema watafanya utafiti. Na hata ile video kumtukana na kutusi mamangu na mama watoto wangu, tulikaa chini kama familia na kwa kauli moja sote tukakubaliana ya kuwa na hili pia tutamwachia Mungu. Nasikitisha, wala si msimamo wetu sisi kuwa ni watu ambao tutaingia katika mizozo ya kufanya mambo kama haya ambayo kwamba yanasemekana yamefanyika. Licha ya hayo, nimeona mamangu aliyenizaa kwanza aliandikiwa summons afike, mimi nimeandikiwa summons nifike. Anashindwa. Kwa wale wenye kumjua Mama Nasima, pale tulipo sisi, na hata ile video ilipokuwa ilipotoka, kama binadamu yoyote ningesikitika, lakini hakuna bora kama mzazi akikwambia yachukulie na haya pia yatapita. Tunaishi ya kuwa hatujui yote kwa sababu watu wameamua kuchukua janga kama hili, na kama kuna yoyote ana hamu kuhakikisha ya kwa Mungu atujalie ukweli wake mwishowe uweze kutokea, hamna kama mimi. Familia yangu ni wale wenye kutembea Mamangu nyinyi nyote mumfahamu na umri wake mpaka leo, akitoka hata hataki hata magari, hataki askari, hataki lolote, anapanda tuktuk. Ukweli utakuja kudhihirika. Na kwa wale wenye kusema ya kuwa sina nia ya kuhakikisha nimeandika statement, hamna la ukweli. Niliitwa, tumeandikiwa tena kuambiwa kwa la, hautakikani. Mamangu aliyenizaa, mama miaka 74, hata nashindwa. My mother. All I can say that I wish this to be on no one. And kama vile nilivyochukua kiapo, nachukua na kiapo leo, yale ambayo kwamba yajaribu kwa sababu ya siasa kuniumiza mimi, kuniumiza na familia yangu, ukweli utakuja kudhihiri, ukweli utakuja kudhihiri. And all of you know me. Each and every one of you here knows me. Nyote mwanijua. Asanteni sana.
No questions. Thank you.
Hii ni An-Nisaa TV.